Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Na ndugu waandishi wa habari, mimi nafikiri nimeshaeleza kwa nini nimesimama hapa. Kwa hiyo ninakwenda moja kwa moja kusoma tamko letu. Tamko la vyama vya siasa vya ACT Wazalendo, ADC, CCK, Chadema, CHAUMMA, CFU, CUF, DP, NCCR Mageuzi, NLD na UPD kuhusu mswada wa marekebisho ya sheria ya vyama vya siasa 2018. Uhuru wa kufanya siasa. Ndugu wananchi, ndugu wanahabari, sote tunafahamu uwepo wa mswada wa marekebisho ya sheria ya vyama vya siasa ambao unasomwa bungeni tarehe 16 Novemba 2018. Toka alipoingia madarakani serikali ya awamu ya tano imejipambanua vyema isivyokuwa muumini wa demokrasia, sheria na hata katiba ya nchi yetu. Rais Magufuli akiwa mkoani Singida katika mkutano wa chama chake alitoa zuio la vyama vya siasa kutofanya mikutano ya hadhara. Pamoja na ukweli kuwa zuio hili ni kinyume cha katiba na sheria za nchi yetu ambayo inatoa haki ya kuunda vyama vya siasa na kutoa uhuru wa vyama hivyo kunadi sera zake. Kunadi sera zake kwa wananchi wakati wowote utakapoona inafaa, tunaendelea kupinga zuio hilo. Kwa nini siku ya uhuru leo tunafanya hii press yetu leo? Kwa nini tumeitumia siku ya leo ya uhuru kutoa tamko hili? Kwani ni siku muhimu kwa taifa letu pamoja na utawala wa awamu ya tano kuendelea kufuta sherehe za uhuru ambazo duniani kote nchi hutakiwa kukumbuka siku hii, kwani ndiyo siku taifa linakuwa taasisi au mtu aliyesajiliwa nchini au nje ya nchi. Kabla ya kufanya hivyo, anatakiwa kuomba kibali kwa msajili wa vyama vya siasa. Kimsingi, lengo ni kudhibiti vyama kuwa na mahusiano na mashirika au taasisi za kimataifa katika kuvijengea uwezo wa vyama kwa njia ya mafunzo. 6 1 4 6 6. Mswada unampa mamlaka makubwa msajili wa vyama kutaka taarifa yoyote kutoka kwenye chama au kiongozi wa chama. Mamlaka haya ni jumuishi 6A (3) kinaingilia utaratibu wa katiba za vyama na kutoa sharti kuwa mkutano mkuu au kamati kuu visikasimu mamlaka yake yote vinginevyo ndani ya chama. Wasikasimu mamlaka yake kwa vyombo vingine ndani ya chama. Hii ni aibu, kwani hata bunge lenyewe huwa lina kasimu mamlaka yake kwa kamati mbalimbali za bunge, kuzipa mamlaka ya kufanya maamuzi kwa niaba ya bunge zima. 4.8. Kifungu pia cha 8D B (2) kinampa mamlaka msajili kuamuru chama kufuta au kurekebisha kifungu chochote cha katiba yake. Msajili ataamuru vyama kuwa na katiba zinazofanana, kwani amepewa mamlaka hayo. Katiba zitakuwa zinafanana, itakuwa ni uniform. Haya mamlaka amepewa msajili. Kifungu cha 9.4.9. Kifungu kipya cha 8E kinazuia vyama kuwa na kikundi cha ulinzi. Kifungu hiki ni kibaya kwani kwa sababu ulinzi ni jukumu la kila mtu kwa mujibu wa katiba yetu. Yaani hii kifungu kinapingana na katiba yetu ya nchi yetu. Kifungu cha 4.10.10. Kifungu kipya cha 11C kinampa waziri dhamana ya kutunga kanuni za vyama kuungana, kulisha. Ni lazima sheria iweke misingi mikuu ili kumzuia waziri kutunga kanuni mbovu kama tulivyoona kwenye suala la mafao ya wafanyakazi. 4.1.11. Kifungu cha 21E kinampa msajili mamlaka ya kusimamisha, kufukuza wanachama wa chama cha siasa. Narudia, kifungu cha 21E kinampa msajili mamlaka ya kumsimamisha, kumfukuza wanachama wa chama cha siasa. Lengo hapa ni kuwaondoa viongozi wa vyama ambao wanaikosoa serikali, kwani msajili akimsimamisha wanachama na uongozi wake unakoma. Aidha, kuna uwezekano msajili akazitumia kifungu hiki nyakati za uchaguzi mbalimbali kama za urais na ubunge na udiwani kuwafukuza wagombea ambao wanaonekana kukubalika kwa wananchi na hivyo kuwafanya wagombea wa CCM kupita bila kupingwa. 4.12. Kifungu cha 61(6 kinazuia vyama vya siasa kufanya shughuli za harakati au kuweka shinikizo kwa umma kuhusu masuala yanayowahusu watu. Masuala yanayohusu watu. Kifungu hiki hakifai kwani kinafuta dhana na adhima anuwai ya chama cha siasa kama chombo cha kupinga ukandamizwaji na kutetea haki. Maana ya kifungu hiki ni kuwa sasa vyama vitatakiwa kuwatetea wafanyakazi, vikitakiwa kuwatetea wafanyakazi, wakulima, wavuvi na makundi mbalimbali katika jamii, kwani kufanya hivyo ni kufanya harakati. Hitimisho. Kwa kuwa muswada huu una nia mbaya na ovu Mswada huu una nia mbaya au ovu. Msajili wa vyama vya siasa anawekewa kinga ya kutoshtakiwa mahakamani. Kifungu cha 6 kinamlinda msajili na maafisa wake kutofunguliwa mashtaka wakati wa utekelezaji wa majukumu yao hapo juu. Sasa ni wazi kuwa kama sheria hii ikipitishwa, msajili atafanya maovu yote na kamwe hataweza kushtakiwa, na huku ni kufanya msajili kuwa juu ya sheria, kitu ambacho kimepingwa marufuku ndani ya katiba ya nchi yetu. Hitimisho. Nimemaliza. Msajili sasa ni wazi kuwa msajili atajiwekea mazingira ya kuhalalisha vifungu vyake vya siasa kisheria, kwani alipojaribu kuiharibu CUF amejikuta akiburuzwa mahakamani. Mfano uliopo wananchi wote mnajua, msajili usipomshtaki ni tatizo.
Hii kamera ya nani? Nani?
Mahakamani alijikuta akiburuzwa mahakamani na amekuwa fedheha kubwa kwake.
Ngoja nimalize kipengele hichi.
Kutokana na hila hii mbaya iliyojificha katika mswada huu, tunatoa wito kwa wabunge wote, wadau wa siasa, taasisi za dini, mashirika yasiyo ya serikali na jumuiya ya kimataifa kwa ujumla kuupinga mswada huu. Wabunge wasipotimiza wajibu wao, wajue kuwa sasa msajili wa vyama vya siasa ndiye atakayeamua ni nani agombee ubunge kwenye jimbo fulani, kwani sheria inampa mamlaka ya kuingilia uteuzi wa wagombea ndani ya vyama. Hakuna atakayekuwa salama kwa sheria hii. Asanteni sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.